Moja kati ya jambo ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa hamu na gamu ni nini kitatokea kati ya Trump pamoja na Putin baada ya Trump kuchaguliwa kuwa rais wa 47 wa Marekani, taifa ambalo linaongoza kwa migogoro na Urusi duniani. Hatimaye majibu ya maswali hayo yameanza kujibika baada ya Trump na Putin kufanya mazungumzo kwa njia ya simu kuhusu vita nchini Ukraini. Sasa hapa leo nami ninanukuu vyanzo vya magharibi ambavyo vinasema rais mteule wa Marekani amemtaka mwenzake wa Urusi kutoendelea kuchochea vita nchini Ukraine. Ripoti hii imechapishwa katika gazeti la Washington Post Novemba 10, 2024. Donald Trump alizungumza na rais wa Urusi Vladimir Putin siku ya Alhamis na kumtaka asiendelee kuchochea au kuongeza vita nchini Ukraine. Haya yanakuwa ni mazungumzo ya kwanza ya simu kati ya wawili hao tangu Donald Trump ashinde uchaguzi wa urais wa Marekani siku ya Jumanne ya wiki iliyopita dhidi ya Kamala Harris wa chama cha Democrat. Taarifa hiyo inaendelea kunogesha kwamba wawili hao walijadili lengo la amani katika bara la Ulaya, na Donald Trump alisema anatumai kuwa na mazungumzo ya kujadili namna ya kusuluhisha vita vya Ukraini hivi karibuni. Vyanzo vingine vinasema Trump alipokea simu hiyo akiwa katika mapumziko kwenye jumba lake la kifahari pale Mar-a-Lago huko Florida. Wakati wa mazungumzo alimshauri rais wa Urusi kutozidisha vita nchini Ukraine licha ya kwamba mpaka sasa sio ikulu ya White House au Kremlin ambayo imethibitisha rasmi mazungumzo ya wawili hao. Ikumbukwe wakati wa kampeni zake za uchaguzi Trump aliahidi kusuluhisha mzozo wa Ukraine mara moja, lakini hakusema atamaliza vipi mgogoro huo. Lakini Trump alisema kwa faragha kwamba ataunga mkono makubaliano ambapo Urusi ilichukua baadhi ya maeneo yaliyokombolewa, na wakati wa mazungumzo ya simu na Putin aligusia kwa ufupi swala la maeneo hayo. Duru mbalimbali zinasema Marekani ilitaarifu Ukraini kuhusu mpango huo wa mazungumzo, ambapo maafisa wa Kiev walikubaliana na Marekani ambaye ndiye mfadhili mkuu wa Ukraini katika operesheni inayoendelea. Hivi karibuni msemaji wa ikulu ya Kremlin na msemaji wa Putin Bwana Dmitry Peskov alisikika akisema kwamba rais wa Urusi yupo tayari kufanya mazungumzo na Trump. Hata hivyo, kwa maneno yake hajathibitisha kwamba ni lini pengine watakutana ana kwa ana kuzungumza. Dalili za mazungumzo kati ya Putin na Trump zilianza kuonekana katika kikao cha Alhamis cha klabu ya majadiliano ya Valdai, ambapo Putin alimpongeza Trump kwa kushinda uchaguzi wa urais, akiongeza kwamba haoni ubaya kumpigia simu Bwana Donald Trump. Siku ya Jumapili, mshauri wa usalama wa kitaifa wa rais wa Marekani Joe Biden, Jake Sullivan, alisema ikulu ya White House inalenga kuiweka Ukraine katika nafasi imara zaidi kwenye uwanja wa vita ili hatimaye iwe katika nafasi imara zaidi katika meza ya mazungumzo. Yani Sullivan naye anajisahau sana, anadhani bado yupo kwenye utawala wa Biden. Bora angejaribu kujizuia kuropoka, maana hajui Trump atapanga kufanya nini kuisafisha Marekani na White House kwa ujumla wake. Na tukiwa hapo hapo Marekani, unaambiwa Biden na Trump wanatarajiwa kufanya mazungumzo katika ikulu ya White House Jumatano ya wiki hii. Moja ya masuala ambayo yanatarajiwa kujadiliwa ni yale ya sera za kigeni ambayo yatakuwa kwenye orodha kwenye mkutano kati ya Joe Biden na Donald Trump ambao amepangwa kufanyika katika ikulu ya White House siku ya Jumatano, na watajadili jinsi ya kukabidhiana madaraka. Donald Trump ambaye atarejea ikulu ya White House mnamo Januari 20 amekuwa akidai mara kwa mara kuwa anaweza kumaliza vita kwa siku moja bila hata kuelezea jinsi ambavyo atafikia kumaliza vita hivyo. Lakini hii pengine inaweza kuhusisha mpango ambao utahitaji Kiev kukabidhi sehemu ya maeneo yake kwa Moscow. Ujumbe wa kwanza na muhimu zaidi utakuwa ni kwamba Rais Biden amejitolea kukabidhi madaraka kwa amani na kukabidhi madaraka kutoka kwa rais mmoja hadi mwingine, ambayo ni utamaduni bora wa taifa hilo kwa zaidi ya miaka 240 ambayo imepita. Kwa hiyo hili ndilo ambalo linaendelea huku kati ya Ukraine pamoja na Urusi, bila kuisahau Marekani, ambao wanapanga kuona namna gani ambavyo wanaweza wakamaliza mgogoro ambao umeendelea kati ya mataifa hayo mawili makubwa duniani, kwa maana ya Urusi pamoja na hiyo Marekani. Na inaripotiwa kwamba kwenye hiyo simu Rais Vladimir Putin ambaye alizungumza, yalikuwa ni mazungumzo ya siku moja baada ya Trump kuzungumza na Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kwa njia ya simu, ambapo Zelensky alielezea kwamba mazungumzo hayo yalikuwa ni mazungumzo chanya, huku chanzo kutoka huku taarifa nyingine zikielezea kwamba mazungumzo hayo hayakumwacha Zelensky akiwa na hisia za kukata tamaa.
Trump anasema kwamba ataendelea kuunga mkono Ukraine bila kuingia kwa undani zaidi, huku Elon Musk ambaye huduma yake ya internet ya Starlink imekuwa msaada mkubwa kwa Ukraine akisema yeye ataendelea kutoa msaada zaidi. Rais mteule hadi hivi sasa hajazungumza au hajatoa maelezo yoyote yale kwamba ni namna gani ambavyo atafanikisha kumaliza mgogoro huo, lakini bado inaonekana rais wa Marekani Bwana Donald Trump anaweza kuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kumaliza mgogoro huo. Wakati tunaweka nukta ya taarifa ambazo tumezipokea tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2024, tunaelekea pale nchini Urusi tena ambapo tunakutana na taarifa ambayo inaeleza kwamba Urusi imefanikiwa kuzuia operesheni ya kijeshi kutoka Ukraine ambayo ililenga kuteka helikopta yake ya kielektroniki ya Mi-8 MTPR-1 kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na serikali ya Urusi. Rubani wa Urusi alieleza kwamba maafisa wa kijasusi wa Ukraini walitaka kumpatia kiasi cha dola 750,000 pamoja na passport ya Jamhuri ya Watu wa Cheki kwa ajili yake pamoja na familia endapo angeasi na kupeleka helikopta hiyo katika taifa la Ukraini. Rubani huyo akiwa ameonywa kuhusu hatari za usalama na kikosi chake aliripoti tukio hilo kwa makamanda wake, hatua ambayo iliwafanya maafisa wa usalama wa Urusi kuanzisha operesheni ya kukabiliana na njama hiyo. Hii ilisababisha mawasiliano ya muda mrefu na wakala huyo wa Ukraine, hali ambayo inasemekana iliruhusu ujasusi wa Urusi kupata taarifa zaidi kuhusu mbinu za kijasusi za Ukraine. Huduma za usalama za Urusi zinaeleza kwamba maafisa wa kijasusi wa Ukraine wanatumia mbinu kama vile hongo, vitisho na kuwatumia familia za wanajeshi kama njia ya shinikizo, na maafisa wa Urusi wamedai zaidi kwamba operesheni hizo za kijasusi za Ukraine zinapata msaada kutoka kwa mataifa ya Magharibi, hasa mshirika wake wa kijasusi wa Uingereza, na wameonya kwamba mawakala wa Ukraine wanaweza kutumia njia kali ikiwemo sumu kufanikisha malengo yao ya kijasusi. Tukio hili linaonyesha jinsi vita ya kijasusi na usalama vinavyoendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraini. Tutaendelea kufuatilia kwa undani zaidi taarifa hiyo ili tuweze kuwaletea hapa kwa undani zaidi juu ya mipango ambayo inapangwa na serikali ya pale Ukraini kuhakikisha wanawatumia wanajeshi wa Urusi, hasa wale ambao wanaongoza vikosi mbalimbali, waweze kuwarubuni, na wakisha warubuni basi watafanikisha mipango ambayo wamekuwa nayo. Lakini tunaona intelijensia ya Urusi inaonekana kuwa nzuri zaidi, hali ambayo imepelekea watu wa kule Ukraine pamoja na wa Magharibi washindwe kufanikisha adhima zao walizokuwa nazo, hasa kuwaandaa wapiganaji wa Urusi pamoja na viongozi wa Urusi waweze kusaliti taifa lao la Urusi, maana wao wamekula kiapo cha kifo na uhai kuhakikisha wanaitetea ardhi yao mama ya pale Urusi. Pale nchini Urusi kumekuwa kuna adhabu tofauti tofauti kama utakutikana na hatia ya kutaka kulisaliti taifa hilo, ambapo mojawapo ni kifungo cha muda mrefu, ambapo mara nyingi watu ambao wanapatikana na hatia ya uhaini au ujasusi wanaweza kuhukumiwa vifungo vya muda mrefu gerezani, muda ambao unaweza kuwa ni miaka 10 hadi kifungo cha maisha kulingana na uzito wa kosa. Lakini pia Urusi ukikutikana ulikuwa unataka kufanya uhaini au usaliti, unaweza kuhukumiwa adhabu ya kifo, ingawa Urusi wenyewe hawatekelezi rasmi adhabu ya kifo kwa sasa kutokana na kusitisha utekelezaji huo. Sheria inaruhusu adhabu hii kwa makosa ya uhaini, ingawa mara nyingi badala yake wamekuwa wakifungwa kifungo cha maisha. Lakini pia unaweza ukashushwa cheo kwa maafisa wa serikali au wanajeshi ambao wanapatikana na hatia. Hatua za kinidhamu zinaweza kuchukuliwa kama vile kushushwa cheo au kufutwa kazi kabisa. Lakini unaweza ukanyimwa haki ya uraia. Mtu ambaye ataonekana kuwa msaliti mara nyingi wamekuwa wakikosa haki fulani za uraia, ikiwa ni pamoja na kukosa au kupoteza haki ya kushiriki katika siasa, kumiliki mali au kupewa majukumu yoyote rasmi serikalini. Lakini pia ukikutikana una hatia ni kwamba unaweza ukatengwa na jamii, maana mataifa mengi mtu ambaye ana historia ya usaliti hawezi kutengwa kijamii na inaweza kuwa vigumu kuishi kwa amani au kuaminika tena. Lakini kwa Urusi hilo ndilo jambo ambalo limekuwa likifanywa, na hizi ni sheria ambazo zimewekwa kama njia ya kudhibiti usalama wa taifa, hasa katika mazingira ya migogoro kama ilivyo sasa baina ya Urusi pamoja na Ukraini.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.